Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ubalozi anao Barnaba sasa hivi.
We.
Barnaba ndo kapewa yeye. Anasukuma gurudumu.
Ila kuna watu wanasema Range umemwiga Harmonize baada ya kuzinunua zile mbili bwana.
Range, sasa sisi nikwambia Range. Alianza nao Lulu, Elizabeth Michael.
I know that.
Umenielewa? Range, Bosi Salamu anayo Range miaka yote.
Akaja anayo. Akaja nani, Irene Uwoya.
Irene Uwoya, Irene Uwoya.
Mahususi ya kugombanisha watu.
Umenielewa vizuri? Sasa yeye nimemuiga nini? Haya marenji yapo kila, yani kila unapoenda showroom kununua, unaambiwa unataka range ya mwaka gani?
Okay.
Kwa hiyo miaka yote ya nyuma bado tunamuiga yeye tu.
Aha. Wambea sio mimi, unajua mimi napendaga kufikisha tu stories za watu.
Mtanzania, yani sisi binadamu tumeumbwa kuongea. Kwenye kuongea lipo. Inawezekana pia kuongea jadi yao, labda ndo timu ndo msanii wanaompenda. Kwa hiyo kila anachokiona, wengine wamekuja na magari ya makabichi mjini. Hawana analolijua magari ya makabichi au magari ya magazeti asubuhi, kupeleka magazeti alfajiri, wanadandia yale magari, wanalipa 10,000, wanakuja mjini.
Magari ya?
Wakishakuja mjini sasa pale Ubungo washaona yale madaraja yale ya juu na chini, mataa yanawaka na simu zao wakishapata hizo za nanili za Infinix, basi wanakuja, ili bando lisiishe bure, ngoja sasa. Pa pa pa, mtu anataka kujua, anafanya kujua, pa pa pa, mradi bando liende. Kwa wale wakatazi kusema wache waongee. Wageni mjini wale.
Wageni kabisa. Hawajui kabisa maisha yanaenda.
Hawana wanachokujua maisha yanaendaje.
Bana. Bana, mimi mchambo wenu ndio huo nimeufikisha. Mnaosema kwamba Juma kamuiga Harmonize.
Ala thubutu.
Juma hana nafasi ya kumuiga Harmonize, mzee wa mikopo.
Sio ya mchongo Sio ya mchongo, ni Japan.
Mbona zile range hatuzione za Harmonize?
Ngumu. Za nani? Nicheke mie Juma.
Juma, tutete taratibu taratibu.
Na njaa hii.
Taratibu taratibu.
Kwani swala la kuteta? Swala la Tanzania wasikie ndio wajiulize, sio wana msanii wao wanamtetea. Haya, wamuulize range ziko wapi?
Juma, kwa range zimeenda wapi? Maana moja tumeiona kwa Kajala.
Ndio mali yake Kajala.
Na inasemekana Kajala ile range aliinunua mwenyewe.
Hajanunua mwenyewe.
Mai huyo kasema hivyo.
Zile hajanunua mwenyewe. Zile range zilitoka South Africa, zilivyotoka South Africa zikakaa boda mpakani takribani mwezi mmoja na wiki kama mbili kwa sababu ya malipo, ushuru ulikuwa hujalipiwa. Ulivyolipiwa ushuru akaenda kufanya, nakumbuka akapata dili ya, alikuwa na show nakumbuka sijui ni Kenya sijui ni wapi, ndo akaja akazigomboa zile gari.
Okay.
Kuzigomboa zile gari zikawa zimekaa sasa, zinaingiaje? Kwa hiyo ni ushuru wa muda, baada ya miezi mitatu unatakiwa urudi tena ukagonge kibali cha kuingia Tanzania sasa kutembea.
Rasmi, okay.
Ehe, kwa hiyo baada ya miezi mitatu akawa wanachukua hao vijana wake pale, wanaenda nao Tunduma huko sijui maboda, inagongwa inarudi tena miezi mitatu hivyo hivyo, kila baada ya miezi mitatu hivyo hivyo. Kwa hiyo alivyokuja kupata riski ndio akamsajilia sasa rasmi Kajala.
Rasmi. Okay.
Ehe, kwa Kajala pia na mchango na jasho lake, kwa sababu drama kwa alivyotumika kupigwa picha mtu mzima yule akafanywe massage tena mbele ya halaiki ya watu, si ndio kutumika kwenyewe. Kwa hiyo haki yake kupata range.
Juma, kwa hiyo Harmonize na Rushaynah vipi? Penzi lipo bado?
Wala hakuna penzi, nakupa tena hii nyingine exclusive kwenye magamba yake, hakuna penzi. Yalikopo pale anayetembea na Rushaynah sijui na nani huyo, anayetembea na meneja wake, umenielewa?
Meneja gani? Jembe ni jembe au chopa?
Sijui yule daktari wa Mwanza.
Jembe ni jembe.
Sijui.
Jembe ni
Wewe jua ninachokwambia, nakwambia kwa kodi, mtu mzima, mwanasheria yako yuko hai.
nitampata mwanasheria wangu hayupo.
Hayupo Basi kama yupo Marekani ndugu yangu utakaa ndani mpaka afike mwanasheria yako, vipele vishakutoka.
Yuko Marekani ndugu yangu. Sio leo. Ehe. Kwa kumbe sio yeye.
Wala si yeye.
Kwa kumbe ile nani hiyo kavaa tu ili kakangu wa trend.
Yes, na anatumika tu kwa sababu yana sasa hivi nakupa hiyo za ndani kabisa. Anafanyishwa video huko. Anafanyishwa video tena anatumika, mama kashavalishwa shera kama alivyovalishwa Kajala, anafanyishwa video kwa wimbo sasa mtamuona kavaa shera na yeye sijui kavalishwa kitopu.
Kwenye ngoma mpya ya Ibra na nanili.
Ndio naona hisi ndio yupo location sasa hivi dada yako anahangaika, najua hili la saa 7.
We. Aka.
Mjini mipango. Usipotumia akili vizuri unatumika.
Rushaynah kafulia kiasi hicho. Kafulia kiasi hicho.
Kwani lini alikuwa tajiri? Unamjua wewe? Mimi namjua rafiki yangu kitambo, lini kawa tajiri yule?
Si kidogo alikuwa anaonekana kwa vile ana naniliu na Manara na nini.
Kwa sababu ya Haji Manara Bugatti alimheshimisha mke wangu, wadhifa huo wapo vimba ringa kwa wenzio. Ushaachwa, nani anakupa? Mimi ningemuona na akili yule alivyotoka tu kwa Haji, angekaa kwanza kidogo.
Angepata mshefa mmoja wenye hela zake, akamfungulia biashara zake, akawa na, unajua ex akomolewi kwa kutafuta mwanaume mwingine. Ex mkomoe kwa vitendo, fanya biashara, mtoto wa kike popote ulipo, mwenyewe atarudi tu, anatambaa. Ukienda kwa mwanaume ambao ex wako kamzidi, atakuona hii choka mbaya huyu, hana akili.
Du.
Umkomoe ex eti kwa kumbadilishia wanaume, mkomoe ex kwa maendeleo. Yeye ana Benz, wewe nunua V8 kilimo kwanza, kuda dadeki, atajiuliza huyu hela akapata wapi? Lazima akuguga hiyo kombe msamaha arudishe majeshi.
Yani mi nikajua labda dada yangu mikwanja ipo mifukoni, mipunga mingi, maisha yanaendelea. Kwa kumbe hana kitu.
Marigea.
Na hapa alipo inampiga.
Jua la utosi, talaka nginja nginja.
Wanasema lakini wewe ulichokiongea sio cha ukweli, kwamba Haji ndo alifumaniwa, hakuwa amefumaniwa Rushaynah.
Kipi? Haja fumaniwe nini? Haji alikuwa na wafanyakazi wenzie, Haji alikuwa na mambo yake, yeye ndio alikuwa anamtoroka bwana, anaenda kutembea na hao wanaojua yeye, kutembea pale pale kwenye group marafiki wa mume wake, anamzunguka mumewe. Na madogo, si asemi watu wayajue.
Subiri kwanza Juma, subiri kwanza. Kwa hiyo zile stori za kusema sijui yeye amegombana naye kwa sababu alikuwa anapigwa sana vipigo vingi, ndo maana sio vya kweli.
Thubutu. Thubutu, uongo. Kapigwa kwa sababu mpaka unapigwa ina maana wewe kibri. Anamjibu mwanaume mbele za watu vibaya, anamjibu anavyojisikia yeye. Nani anafurahishwa na haya?
Na zile sauti zile za voice ambazo alikuwa amezivujisha Haji akiwa anamtukana na nini.
Sasa ndio uyaone mwanamke ambaye hajafundwa. Siri za ndani unazitoaje nje? Yeye mume wake alimwambia vizuri tu, wewe unachokifanya unakosea, tunachokiongea unakipeleka mitandaoni, hata kama tuligombana ulikuwa una haki gani kwenda kujikomentisha vile? Kwa ina maana wewe unataka drama. Sasa sina maana wewe msungo hujafundwa. Huna wazee nyumbani kwenu. Kama umekosewa na mume wako usienda kushtaki. Pande mbili za wazee, nini maana kuwa na wazee? Sasa nda yeye aje akome kokota okota madampula huko mitaani. Wengine wana tekniki zao tu mjini, wamekuja kuna mambo mengi, shughuli zake.
Bwana.
Ndio hiyo naambia hivi, anayekupenda umpende, asiyekupenda unamshikilia, ndio huyo unakuja kuadhirika.
Wewe unataka kutuambia Rushaynah alikuwa hampendi Haji?
Alikuwa hayupo, yupo kwa maslahi yake bwana.
Bwana.
Vitendo vinadhihirisha.
Na mapenzi yale kabisa.
Wewe ogopa mtu ambaye Tanzania, umma wa Tanzania unakuchukia wewe mtu mmoja, ujiulizi una kasoro gani?
Bwana.
Hakuna komenti nzuri ya heri kwako, kila mtu anakucheka na kubeza wewe, ujiulizi kwa ujiulizi. Mpaka malaika wa heri huku, yani wale ambao kuna malaika wa kushoto na wa kulia, yule wa kukuandikia dhambi zako na yule wa kukupepea, kukutetea. Hadi yule wa kukutetea mwenyewe anakukimbia. Wewe binadamu wa kawaida.
Bwana Juma, wanasema hivi mapenzi ya Rushaynah na Haji alianza before hata Haji haja naniliu kipindi kile ambacho yuko ni sekretari wake, kwa kipindi kile ndo mapenzi yalikuwepo.
Sasa alikuwa sekretari wapi? Na yeye ndio alikuwa anaitaka ndoa, na yeye ndio alikuwa anasumbua watu. Alikuwa anamsumbua Hamisa Mobetto, nampenda Haji, mimi mwambie nataka nioe, mimi kwa nini kila siku anahangaika, mimi niko hapa. Na yule alikuwa cha wa Hamisa. Miaka nenda miaka rudi.
Kwa chawa Hamisa.
Yaani ile ukicomment vibaya kwa Hamisa, yeye kakurukia tena kakupa chambo. Umeelewa vizuri, alikuwa yule chawa mpaka leo hii chawa wa Hamisa, na nasikia wamegombana. Jamani Juma mdomo.
Wamegombana na chawa wake na bosi wake.
Hamisa hataki mambo meusi. Hamisa diva, Hamisa diva.
Bwana.
Hamisa hataki mambo meusi.
We.
Hii.
Du. Mbona hiyo ni kubwa sasa?
He. Ukiwa Mswahili Hamisa anakuleta Uswahili dabo dabo.
Du. Bana, Hamisa kagombana na chawa wake. Ushaona bosi anagombana na chawa wake.
Sasa kuna voice eti anamchamba mmoja wa rafiki zake.
Hilo ndo nimeliona.
Eti kwa nini kaenda kwenye birthday ya Haji Manara wakati mimi ndo nimemtambulisha?
Yeye ndo kamtambulisha Hamisa kwa nani?
Nimemtambulisha. Sio Hamisa, huyo rafiki yake. Kwa yani hadi voice ninazo. Sema nitaenda kuzichukua sehemu. Wewe bwana vipi kikuta mchawi utakataa?
Ndo alikuwa anamchapa.
Usichoisha kuchungulia, unachungulia kitu gani kisichoisha Juma?
Juma ni mbea.
Hatari sana.
Juma ni mbea. Lipa na ulisaka kutoka kwako.
Yaani ni mbea kweli.
Lipa na ulisaka.
Wa jenda boda hiyo. We koma.
Haijapita wapi?
Tunduma. Aka. Kwa nini msumbue mtoto?
Kwa hata kutuambia ile 0 kilomita imefika hapa.
Sio 0 kilomita, sio 0 kilomita lakini sio Tunduma. Of course. Nikwambie kitu sasa. Umeona hii gari imenunuliwa kama mwezi wa 12, imenunuliwa mwezi wa 12 tarehe ngapi niliambiwa sijui, mwezi wa 12 Januari. Aliyenunua ile gari Anatakiwa kusafiri kwenda chuo kusomea sijui vitu gani, sijui vitu gani, ndo kaniuzia ile gari ni mpya namba E. Nilichokibadilisha mimi tu sijaweka namba, ile namba E nimeweka jina langu.
Kwa namba yako umeweka pembeni.
EA.
We.
EA ndo namba.
Ah!
Ha?
Juma.
Sasa kwani kudanganya?
Sema kitu new hicho.
Mwaka wa 2000, mwaka wa ile gari ni 2015.
Okay.
Wala siseme uongo, 2015.
Sawa.